Yeah.
Oya oya, washikaji wote kutoka Dar, Tanzania mzima.
DJTee hapa Shujaa FM.
Looking for cash money, mina saka ganji, nikikosa leo, kesho pia ni siku.
Nawakilisha kitaa kwa wana wote makachaa.
E bwana, mimi naitwa Faustini Kambarage Kasabila Masatu, ni mkazi wa Morogoro hapa, najishughulisha na ujasiriamali wa kutengeneza product mbalimbali. Karibuni sana Morogoro. Mimi natengeneza product mbalimbali zinazotokana na zao la Rosella, natengeneza product zinazotokana na pilipili, embe. Kwa hiyo katika hayo mazao yote natengeneza kuna kitu kinaitwa mango piko, natengeneza kuna kitu kinaitwa Rosella juice, natengeneza kuna kitu kinaitwa mdarasini na pia natengeneza kuna kitu kinaitwa timasala. Hapa hii hapa ni bomba. Ni bomba ambayo tukishagafika hapa tunaosha matunda yetu. Tukishaosha matunda yetu hapa kwenye hii bomba, kwa hiyo ndo tunapeleka moja kwa moja kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye sehemu ambayo ni husika, sehemu ya uzalishaji. Hiki ndicho chumba ambacho uzalishaji unafanyika. Hiki ni chumba ambacho uzalishaji wa Rosella juice unafanyika katika hiki chumba. Na hapa unavyoona haya hapa ni makontena ambayo mengine yako na kinywaji cha Rosella ambacho kuna kinywaji cha Rosella ambacho tayari kiko katika maandalizi, kimeshaandaliwa. Kwa hiyo tukishamaliza kutoka uzalishaji wote tunapeleka kwenye hiki chumba ambapo hapo chupa zitakuwa zinafungwa na kufunikwa na kuweza kuwekwa kwenye katoni ili ziweze kuuzika. Hii ni sehemu ambayo chupa zinafungwa. Hii hapa kama unaiona, hii hapa ni mashine ya kufungia vizibo kwenye chupa. Kwa hiyo hapa ndo tutakuwa tunafunga chupa zetu, na tukishamaliza kufunga chupa tayari tunaziweka kwenye katoni ambazo katoni nyingine ambazo unaziona ambazo zipo hapo tayari. Kwa mfano tukizungumzia upande wa juisi, tunatengeneza juisi nyingi. Tunatengeneza juisi nyingi ambazo tunaziuza kwa watu. Hatuna soko kubwa sana kusema kwamba tuna soko kubwa. Soko letu halijawa kubwa katika utumiaji wa zao la Rosella juice, kwa sababu ili zao watu wengi hawalijui kivile. Ila kwa sasa hivi ndo kama hili linafanyiwa promo, watu waweze kulifahamu hili zao, kwa sababu limekuja kusaidia watu wengi katika masuala ya uongezaji damu mwilini. Kwa hiyo ndo sasa hivi watu wanakuwa wanaamka wanaweza kuzitumia hizi ili hii Rosella juice kwa ajili ya watu wengine ambao wanakuwa na upungufu wa damu waweze kuongeza damu. Na product nyingine pia ambayo tunazitengeneza. Kwa mfano kwenye hili zao la Rosella ambao bado tunaendelea nalo, kwenye Rosella tuna Rosella ambayo tumeimodify kwa ajili ya matumizi ya watu nyumbani, ambayo tumeisimplify. Huu hapa ni unga wa Rosella ambayo Rosella tumeisaga na kuipaki kwenye unga, ambayo hii hapa Rosella mtu anaweza akafika nyumbani akatengeneza kama chai au akaitengeneza kama juice. Tukiachana na zao la Rosella, bado tunadili na product nyingi nyingi ambayo hii hapa ni inaitwa Mango Pico. Hii ni achari kwa ajili ya kuweka kwenye vyakula. Hii Mango Pico inatengenezwa kutokana na embe pamoja na pilipili, ukiweka na mafuta ya alizeti. Hii hapa ni appetizer kwa ufupi. Ina mtu unaweza ukaitumia kwenye chakula cha aina yoyote ile, haijalishi ni nini, ili mradi tu chakula cha aina yoyote. Hii hapa inatumika na ni nzuri sana kwa ajili ya afya zetu sisi. Ukiachilia mbali hiyo Mango Pico, bado tunatengeneza kitu kinaitwa tea masala. Tea masala hii hapa ni mchanganyiko wa viungo vya chai, ambapo hivi viungo vya chai kuna clove, kuna cardamom, kuna ginger. Kwa hiyo tunakuwa natengeneza kitu ambacho kinaleta ladha nzuri ya chai. Pia nimekuwa nikisindika mdalasini. Tumezoea kuona midalasini ile ambayo ni ya magome. Sasa huu mdalasini mimi nimeweza kumodify ili usiwe unakuwa na complication katika matumizi. Huu mdalasini nimeusaga ambao unarahisisha matumizi ya mtumiaji. Hata mtumiaji akitaka kuitumia hawezi complicate matumizi kama ambavyo angeweza kutumia yale magome. Hii hapa tayari ni simple.
Kwa hiyo kinaweza kutumiwa na mtu yeyote. Tayari tusharahisisha matumizi ya hichi kitu. Ukichukua utengenezaji, ukichukua hizo kosti zote inategemea unataka kuzalisha kiasi gani. Lakini Rosella ni ghali. Mara nyingi Rosella tunapokuwa tunazichukua kwa wakulima, Rosella inachukuliwa kwa bei kubwa. Kwa hiyo Rosella inapokuwa inachukuliwa kwa bei kubwa, tunapaki kwenye chupa, almost chupa ile ya mils 500, sisi tunakuwa tunaiuza kati ya shilingi 1000 na 1000 hadi shilingi 800. Faida ambayo inapatikana sio nyingi sana kutokana na, inaweza ikawa sio nyingi kutokana na kitu ambacho umekiandaa. Kama umetengeneza labda umetoa chupa 100, faida yake pia unakuta ni ya kawaida tu, sio kubwa sana kutokana kwamba mitaji yetu bado haijakuwa, haijapanuka. Kwa hiyo unakuta bado tunazalisha tu kitu cha kawaida ambacho hakiwezi kutengeneza faida kubwa sana. Changamoto ambazo tunakabiliana nazo ni nyingi, lakini sasa sometimes nyingine tunashindwa kuzikabili kwa sababu ya yani financial, hatuna financial support ambayo inatusupport sisi tuweze kukabiliana na zile changamoto. Changamoto nyingi unakuta ni za kifinancial. Kwa hiyo sometimes tunafeli kukabiliana nazo, tunajikuta tunarudi nyuma kibiashara. Mipango yangu kwa miaka 5 ijayo ni mimi kutoka hapa kwenda sehemu, yani ni kutoka hii stage niliyopo kwenda mbele. Ina maana gani? Kwamba niweze kuzalisha vitu vingi zaidi, niweze kuuza product zangu kwa watu wengi, watu waweze kuzifahamu, nizifanyie matangazo, endapo kama nitapata financial support ya watu kunisupport, nizifanyie promo hizi product zangu, watu wazijue na niweze kupanua soko. Kwa hiyo tunapambana. Mimi kwa ufupi ni hustler, ni kijana ambaye anayejituma, anayepambana na uchukia umaskini in short. Asanteni.